Okay, kwa majina Peter Kaluma. Mimi ni muda mrefu sana kama tujafika. Ya kwanza nashukuru media yetu. Hawa ndio wale ambao ni watu tuko nayo hapa, tunapambana na hali, tunajaribu kukosoa government, na hapo ninashukuru sana watu wetu wa media. Mungu awabariki sana. Nikitoka hapo, jambo lenye mimi leo ningependa niongee kama Mkenya, na hii message nataka ifikie Mr. William Samoei Ruto, kwa jina lingine ambayo wengi wanamjua naye ni Zakayo. Mr. Ruto, tunakuambia wewe kama Ruto, wale timu yako yenye ulipeleka Haiti, wengi wao wana resign, na ujue ni wenye wamekuwa trained. Ruto, hao watu wakiresign warudi Kenya, ni amani unatuletea ama ni shida unatuletea katika nchi yetu? Sababu huyu ambaye ulibeba ukapeleka Haiti ako na familia, ako na mahitaji yake, na ni polisi unabeba unapeleka Haiti. Saa hii wanazidi kuresign, wanaacha kazi. Wakati wana resign, wana resign wakiwa na kila kitu, si eti wamerudisha hizo vitu, wako na kila kitu. Sasa Ruto, ni Kenya gani unatuweka? Na ndio maana tunakuambia saa hii hata Mkenya ambaye anaongea kuhusu Ruto, sijui atapigia Ruto kura, sijui ni, mimi ninasemaga pengine kuna wale wenye watahamishwa kutoka nchi ingine wakuje wakupigie kura, sababu sisi kama Wakenya tumechoka na uongo ya Ruto. Saa hii sijui SHA, sijui SHIF, Ruto amezidi kutuambia hizi vitu, na tunakuambia Ruto, rudisha hizi vitu NHIF na NSSF. Juu hizi pesa zote mbona usikuje nje utuambie Wakenya pesa yenye ya Wakenya ulipeleka wapi? Ndio uanze hii mambo ya SHIF na SHA. Hizi pesa ulipeleka wapi? Juu wewe loan yenye umechukua kwa hii miaka yako mbili ni loan yenye rais aliacha alichukua kwa miaka 10. Wewe kwa miaka yako mbili umechukua sijui trilioni ngapi umechukua wewe kama kio, na si pesa inatumia hapa Kenya. Wewe unachukua pesa yako unapeleka ng'ambo, unachukua unapeleka ng'ambo. Ndio maana Joe Biden alikuwa na kusupport ati wanaume kwa wanaume. Hii pesa ulikula ya mwisho. Na hiyo tabia kama hiyo Mr. Ruto inatuma hata watoto wetu wa university, wa colleges, wa secondary wanakufa na wanajiua wenyewe kwa wenyewe, sababu hii kitu ulileta ili wafanye walipe au watu walipwi. Ndio maana unasikia saa hii mmoja ameua mwingine ameua mwenzake, na ni jambo kama hiyo, na unatuambia wewe ni mcha Mungu. Mr. Ruto, kama kuna mvuta bangi kwa hii Kenya yetu ni wewe. Wewe ndio unavuta bangi zaidi ya mtu yote, sababu wewe ni kiongozi na unatuambia ati wewe ni mcha Mungu. Vitu yenye unafanya si ya cha Mungu. Wewe kama kiongozi, Kenya yetu ya sahi sahi hata tutaki tufanyie kazi. We ongeza vitu yenye unaongeza, ndio tunajua 2027 nyumbani, eh? Kama tax unatuambia tax unasema usiku na mchana, na mnatuambia pesa hakuna Kenya. Sasa hao wanapolisi wenye wana resign au wenye wana resign wakiwa wame resign, heri mtu wewe kama polisi ukiajiriwa kazi, heri ufanye kazi katika nchi yako, upelekwe huko Sugoi, upelekwe huko Nyanza, na ujue huko katika nchi yako unapata mshahara wako hata kama ni kidogo. Kama imefika hii government ya William Samoei Ruto hadi polisi, Ruto ukiona polisi wameanza alafu jeshi waingie. Juu ulikuwa na kiburi, walimu wanagoma, doctors wanagoma, unajua hakuna kitu yenye watakushtua nayo. Sasa saa hii imeingia hadi polisi wanagoma. Tangu uhuru Kenya ipate uhuru, hakuna siku yenye tumesikia hata polisi mmoja ati wame resign sababu ya wanakosa kulipwa. Na hii kitu, hii message nataka ifikie huyu jamaa anaitwa Ali Hassan Joho. Joho, wewe wakati ulikuwa opponent wa William Samoei Ruto, inamaanisha opposition, pande opposition, ulikuwa unakosea government, lakini kwa saa hii unatuambia ati wenye wanaongea kwa social media utawakujia. Joho, mimi kwanza, mimi sijapanda Subaru, we kuja na Subaru tubebe. Kama unataka kutubeba, Kuja utubebe. Na umesahau 2027 kila mmoja anarudi kwa nyumba yao. Saa hii unatuambia juu uko katika government ya William Samoei Ruto, unatuambia venye wewe uko na kifua kubwa, venye utashughulikia wenye unasahau wewe si governor, wewe si senator, wewe si MP. Wewe ni mtu tu wa kuitwa, venye mtu anaweza ita tu mtu kuja tuishi. Wewe umeitwa hivyo, umeingiza kiburi katika government ya William Samoei Ruto. Ruto mwenyewe anajua sisi venye tunaongea tunamkosoa. Juu advisors yenye Ruto ako naye hakuna chenye wanafanya, wanamuadvise poorly. Ruto anaweza fikiria yeye anafanya kazi kulingana na advisors, lakini sisi kama wananchi tunajua ni wapi tunafinywa. Sasa wewe kama Ali Hassan Joho, kitu ufanye wewe, fanya kazi yenye ilikupeleka hapo ufanye kwa hizo miaka zingine. Umedharau hadi wale ambao mlikuwa naye katika chama, sasa hivi unawaonyesha kiburi ati wewe ni Joho, wenye wanaongea kwa social media utawakujia. Umeendea wangapi? Tabia kama hiyo tuliona hata huu gavana wa Mombasa wakati alichukua wanaume ati wanakulwa nyuma, na wewe ni kiongozi. Hiyo ndio tabia. Ndio ujue kama ni rais unataka katika hii nchi yetu, hatuoni kama utafikia hata kukaribia rais, hautapewa. Sasa hii wewe tu ni waziri, unaanza kutuambia utakujia wenye wanakosoa government. Hiyo ndio kazi yetu. Sasa hii bunge haifanyi kazi, senate ifanyi kazi. Sisi ndio tunaona shida yenye wananchi wanapitia hapa chini. Tuliwachagua mkakaa huko. Sasa shida yenye wananchi wanapitia, wewe kama Ali Hassan Joho hujui ni nini. Sasa tukiwa tunaongea, wewe kama kuna shida na mtu, face huyo mtu umwambie kama alikukosea mahali, lakini usijaribu kukuja kwa media unatuambia ati wenye wanaongea kwa social media. Umeendea wangapi? Na hii kitu nataka Senate mkirudi muite huyu jamaa explain ni watu wakina nani anataka kuwashughulikia. Juu kazi yenye Joho anafaa afanya, anaacha hiyo kazi, anataka kushughulikia wenye wanawakosea. Ukiwa unakosewa, Joho, we face huyo mtu mwenye anakukosea umshughulikie, si wenye wanaongea. Sisi tutaongea, hata Zakayo mwenyewe anajua tunaongea, tunaongea na bado tutaongea. Mr. Ali Hassan Joho. Na kama umeanza hivi na unatuambia unataka uongozi katika hii nchi hii Kenya, my friend, utarudi nyumbani. Wengi walianza venye umeanza hivyo na kiburi, na ujue hata Ruto mwenyewe anajua hii uongozi iko siku yeye mwenyewe ataachia mwingine. So hawezi jipiga kifua kama we venye unapiga kifua, we ni waziri unapiga kifua kutuambia venye utatukujia. My friend, toa gari hata leo uanze kukujia wenye unataka kuwakujia, na unatuambia hao watu unapeleka wapi? Na ujue Ali Hassan Joho, kuanzia leo mtu yoyote mwenye anaongea kwa social media akipotea, hiyo anze question utaulizwa na utajibu hiyo swali. Hakuna venye utatishia Wakenya, my friend. Kitu mkifanya kitu mbaya, kama government inafanya kitu mbaya, lazima tuongee kama Wakenya. Ati we ni Joho. Hiyo pusi yenye mnataka kuanza, ukiwekwa hapo we kula na familia yako. Sisi hakuna kitu, hatuna kazi. Na kama unataka kuja unipee kazi na upewe wengine. Sisi tunajaribu kututishia maisha ati tutatukujia, unakujia wapi? Sasa Mr. Ruto, wewe na hii timu yako yote, naona watu wengine ulileta vichwa mbaya mbaya, umeoa bibi wengine hapo, wanaanza kupiga mdomo venye watakujia wengine. My friend, wewe ni umeitwa tu, ni kama mtu akutane na bibi na ni msichana na ni usiku na achukue aoe. Ni kama wewe umewekwa kwa government ya William Samoei Ruto, wewe ndio unataka kupangia Ruto. Wacha Ruto afanye kazi na watu wake na wewe ufanye kazi yenye ilikupeleka hapo. Ruto, hii tax yenye unaongeza kila siku, tax ni mingi unaongeza. Unaongeza ile ya death certificate, unaongeza hii ya SHA, watu wa register. Wewe na wewe kama president unasema kuna sehemu ati SHA inafanya kazi. Ukienda hapa medical katika Nakuru, inafaa hata Susan Kihika upelekee Mr. William Samoei Ruto hii ripoti. Hapa Nakuru hakuna SHA yenye nafanya kazi. Hiyo saa kama imeanza kufanya kazi, kama ni jana ama usiku ya jana ni sawa, lakini sisi kama mimi najua hakuna SHA yenye nafanya kazi. Hizi vitu mulituambia vizuri, hizi vitu is still under process. Mbona leo mnatuambia SHA inafanya kazi? Ni nchi gani? Mr. William Samoei Ruto, tunakuambia kama kazi imekushinda, we maliza hizi mbili, usurrender, useme we, mimi naenda Sugoi, mwingine achukue kutoka hapo.
Ndio maana tunaiona Matiang'i alikuwa huku. Matiang'i uko huru, Kenya ni yenyu. Na hii ujinga yenye mtu akiwa anataka kitu katika nchi yetu anakimbishwa. Kitu kama hiyo, my friend, tuko nchi yenye iko na uhuru. Anao viongozi wenye wanataka mutembee. Kenya ni kubwa, si eti mnatuambia mnataka na mko Nairobi, wengine wako makwao. Mtembee hapa Jacaranda, nini hapa Manyatta. Sisi pia ni watu kama wale wengine, na mkituambia tutazidi kusema huyu anataka kufanyia Wakenya hii na hii. Sisi mnasema kesho umeingia jikoni. Na nikitoka hapo, huyu Mr. Kalonzo Musyoka, sasa hii wewe ndio opposition. Tunataka uchape raundi Kenya mzima, fike hapa Manyatta, uende Kisumu, uende hata Mount Kenya, tembea kila kona mkiwa na huu Riggy G. Riggy G na leo na nitakwambia namba yangu. Ujue naenda sikukuu na sina security venye ulinyang'anywa. Sasa na mimi Riggy G nataka unitumie kakitu nikienda mashamba, at least nikomboe security kama mbili nikuwe nayo. Wewe umesikia mambo ya Subaru na mimi sina Subaru. Sasa nashindwa kama Joho anataka kunipea Subaru kama surprise. So Mr. Rigathi Gachagua, namba yangu ninakuambia wewe peke yako, wengine achana nayo. Namba yangu ya simu 07 90 1897 5469. Narudia 07 1897 5469. Mr. Rigathi Gachagua, ukinipigia tu nywe nachukua, najua kitu imeingia, sababu hao watu nataka tuwe coming 2027. Hata kama hutakuwa rais, kura yote tutapea huo mtu. Juu Ruto alitumia watu wanne, alitumia hao wa mama mboga, Ruto akatumia Gen Zs ambaye ni hustlers, Ruto akatumia kanisa, Ruto akatumia Amerika, nao wote wamemtupa. Wewe ni nani kupigia Ruto kura tena? Wewe ni nani? Wachana na Ruto aende nyumbani. Tuchague viongozi wale ambao watatutumia kama Wakenya. Nikimalizia, Madam Susan Kihika, nilikuambia wewe na seneta wabunge, nilisema hapa naye kazi yenu nyinyi mnanyesha tu, mnazidi kunyesha, badala mtufanyie kazi mnanyesha hapa Nakuru. Kazi yenu ni kunyesha tu, sisi tunataka mtufanyie kazi. Sisi venye mnafanya makeup na kuvaa nguo zingine fupi fupi, alafu maendeleo yenye mnaweza fanya kama governor, senator hakuna. Kazi yenu ni kunyesha. Endeleeni kunyesha mpaka 2027, tutawaonyesha, mrudi nyumbani, tuchague wale viongozi ambao watatufanyia kazi. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa mic.